Niongozwe naye, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Na kwa wingi wa fadhili, nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Pata nafasi dakika moja ya kujiombea, wakati kila jicho likiwa limefumbwa. Dakika moja tu, tamka mambo machache ambayo natamani Bwana tena akufanyie katika siku ya leo. Ya leo. Tenda kama upendavyo, mapenzi yako yatimie. Maombi yanafungua. Paulo na Sila wakiwa Filipi wakihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, Biblia inasema yupo kijakazi mmoja alipowaona, aliyekuwa na pepo wa uaguzi, alipoona tu akapaza sauti yake akisema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wanaotuhubiria habari njema. Yake akisema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wanaotuhubiria habari njema za ufalme. Ndipo Paulo na Sila wakamwangalia na kumhurumia, wakamwamuru pepo aliyekuwa ndani yake, wakimwambia yule pepo, tunakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie huyu mtu mara moja. Yule pepo mara moja akatoka na jina la Bwana likatukuzwa. Paulo na Sila wanawatambua, wanagundua kuna kitu ambacho ni cha tofauti kimeingia mahali hapa. Maana yake ni kwamba watu wanaoomba wana utambulisho. Wakiingia mahali, shetani na mawakala wake wanajua kuna mtu ambaye sio wa kawaida ameingia hapa. Watu wanaomtegemea Mungu wakiingia kwenye mji, watu wanashangaa, wanasema kuna kitu cha tofauti kimeingia mahali hapa. Wakifungua biashara tayari wanaowazunguka wanasema kuna kitu cha tofauti kilichoko hapa. Wakihamia kwenye nyumba ya kupanga, wapangaji wengine wote wanasema kuna kitu cha tofauti ambacho kimeingia mahali hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Na hata hivyo ilikuwa kwa Yesu pia. Yesu anaposhuka katika pwani ya Wagerasi, anakutana na mtu mwenye pepo aliyefungwa hapo akiishi makaburini kwa miaka mingi. Alipomwona tu Yesu, kwa sababu ana utambulisho, ana kitu cha tofauti, yule mtu anasema, tuna nini nawe ewe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Tunakujua wewe umtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe watu wanaoomba wanajulikana. Shetani anawajua vizuri, mawakala wa adui wanawafahamu vizuri, wanasema tunakujua wewe umtakatifu wa Mungu. Lakini pia Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Skewe. Hawa wana wa Skewe walikuwa ni wapunga pepo, walikuwa ni waigizaji. Walipoona Paulo na Sila wanaomba, wanaombea watu, watu wanafunguliwa, nao wakaigiza wakitaka kujifanya ni watu wa maombi, lakini sio watu wa maombi. Walipoenda kumwombea mtu mmoja aliyekuwa na kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo na Sila, yule mtu mwenye pepo akauliza, wewe ni nani? Maana Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, wewe ni nani? Maana yake ni kwamba walipomwangalia kwenye rada hakuonekana. Wanaomtegemea Mungu kwa 100%, Bwana amewapa utambulisho. Kila mahali wanapofika wanajulikana. Tukijua siri inayopatikana katika maombi, hatutakuwa waoga, hatutakuwa na hofu, hatutasema hii nyumba hatuielewi. Tukisikia bundi analia Hatutasema bundi amelia, hatutakuwa na wasiwasi na kumwogopa bundi, tutakuwa imara, hatutaogopa. Tukikutana na vita, vita vinaisha vyenyewe. Tukikutana, Bwana yuko upande wetu. Tukijua silaha ambazo Mungu ametupatia na tukajua namna nzuri ya kuzitumia, tutavuka madaraja ya kila namna bila kukwama. Kitabu cha Isaya sura ya 54 aya 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila laana itakayotamkwa juu yako haitakupata. Haleluya. Lakini pia Hesabu 23:23, hakuna uchawi wala hakuna uganga juu ya Israeli na Yakobo. Na sasa habari za Israeli na habari za Yakobo zitasemwa, ni mambo gani aliyafanya Mungu wetu. Kitabu kile cha Torati 27, 28 aya 7, Biblia inasema Bwana atawapiga adui zako wainukao juu yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Yoshua 1:3 na 5, Biblia inasema kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga mtapata nyara na patakuwa kwenu, na hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kila unapopita, kila unapokanyaga, uwepo wa Bwana unakuwa mahali hapo, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ukiona bundi utalia. Na ngoja nikwambie leo, bundi, unajua bundi anamsifu Mungu. Yaani bundi akiimba zile nyimbo zake huwa anamsifu Mungu. Anasema hu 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 hu, maana yake Mungu. Sasa wewe kwa sababu hauombi unaanza kuwa na woga. Unajua mchungaji jana bundi amelia kwenye dirisha lako. Bundi amekuja kukuamsha uombe, maana uombi. Yeye anasema Mungu ni mkuu, wewe unaogopa. Mungu akiwa upande wako, ushindi ni hakika. Paulo na Sila wameingia Filipi, mji wote umezizima. Wamesema kuna kitu cha tofauti kimeingia hapa. Nataka nikutie moyo kuanzia leo, ili ukiingia mahali popote, ukikanyaga kwenye biashara tu, tayari wanasema kuna mtu wa Mungu amekanyaga mahali hapa. Ukikanyaga kwenye ofisi wanasema kuna mtu wa Mungu amekanyaga mahali hapa. Badala ya kuwaogopa, wewe ndio wakuogope. Badala ya wewe kuhama, wewe ndio wahame, maana Bwana ametupatia mamlaka. Yule pepo alipotoka, huyu mtu alikuwa anafanya kazi ya kuagua. Wale bwana zake walipoona tumaini lao limeondoka, wakawashtaki Paulo na Sila kwa wakadhi, baadaye wakawakamata. Walipokamatwa wakawekwa gerezani. Walipowekwa gerezani, Paulo na Sila wakalala. Walipolala wakasubiri kabisa watu wote walale, alafu wao ndio waanze maombi. Biblia inasema usiku wa manane, wakati gereza liko kimya, walinzi wamelala, watu wote wamelala, Paulo na Sila wakasema huu ndio muda wa kuutumia, wa kumwomba Mungu, wa kutafuta nguvu za Mungu, wa kuziita nguvu za Mungu mahali hapa. Paulo na Sila wakaamka, alafu wakaanza kuomba na kuimba. Kuna nguvu inayopatikana katika kuomba na kuimba. Tena wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Hawana woga, hawana wasiwasi, hawana mashaka. Wanaamini wako katika mikono ya Mungu iliyo salama. Wakaimba nyimbo za sifa. Mungu wetu anatembea juu ya sifa. Akiona unamtukuza katikati ya majaribu, akiona unamtukuza katikati ya changamoto, akiona unamtukuza katikati ya magonjwa, katikati ya vita ulio nayo, anapokea sifa, anapokea utukufu, anapokea enzi na mamlaka, maana vinamstahili milele. Wakaimba, walipoimba wakaomba, walipoomba milango ya gereza ikatikisika, ngurumo na radi zikapiga katika gereza, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Wafungwa wote wamenyamaza kimya, wanawasikiliza, wanasikiliza ujumbe, wanasikiliza nyimbo, wakaona na wafungwa wote wako huru, milango imefunguka, vifungo vimelegezwa. Alipoona vile akaogopa, akavuta upanga wake akataka kujiua. Paulo na Sila akamwambia usijiue, maana sisi sote tuko hapa. Akasema hapana, leteni taa. Taa zikaletwa. Walipofungua wakawaona Paulo na Sila wametulia, wafungwa wote wametulia, lakini milango yote imefunguka na vifungo vyao Vimefunguka. Nguvu inayopatikana katika maombi. Maombi yanafungua magereza yaliyofunga, magereza ya uchumi, magereza ya biashara, magereza ya magonjwa, magereza ya mateso. Yakikutana na maombi yanayoombwa kwa dhati kutoka kwa Mungu, magereza yote yanafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Hata katika siku ya leo, hayo magereza yaliyokufunga, yaliyofunga mambo yako, yaliyofunga uchumi wako, yaliyofunga biashara yako, yaliyofunga hatima yako, yafunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Imba. Kuna nguvu katika kuimba. Ndio maana naambia watu wengi, ukiona mambo yamefika shingoni, imba. Ukiona madeni yamekuelemea, imba. Marejesho na vikoba vimekukamata, imba. Ukiona unakofika ni mbali, imba. Maombi na nyimbo vinafungua magereza yaliyofunga. Hata kama usio mwanakwaya, imba nyimbo za Kristo. Kama wewe hauko sio, imba tu, tafuta tu maneno. Ndio maana ukiangalia sana utagundua waimbaji huwa hawazeeki. Hawazeeki haraka, maana wana faraja, wana matumaini. Zile nyimbo wanapoimba zinawahubiria, zinawatia moyo, zinawafungua, zinapunguza misongo. Wao wakaimba, alafu wakaomba, nguvu ikashuka, tetemeko likashuka, ukuu wa Mungu ukaonekana, gereza likafunguka. Yule mkuu wa gereza alipoona vile, akamsifu Mungu Sila akisema, Bwana zangu, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe pamoja na nyumba yako. Paulo na Sila wanapotoka wanasema, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza. Tenda maajabu nami siwezi kueleza maajabu. Katika siku ya leo kuna nguvu inayopatikana katika maombi. Na wakaimba gereza ambalo walikuwa wamefungwa. Akina Daniel, akina Shadrach, akina Meshach na akina Abednego walipodhamiria kuomba, maombi yanafungua, walifunguliwa. Hata walipoitwa na mfalme, wanamwambia mfalme, tunamtegemea daima, yeye atatuokoa, lakini hata kama ataacha tuangamie, hata kama atarudi wetu, tunamtegemea daima, yeye anaweza akatuokoa. Na mwisho Mungu alikuwa katika tanuru la moto, waliingia katika moto wakiwa salama. Wakati kwa nini wanapata ujasiri? Akina Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa wameomba, wakiwa wanajua siri inayopatikana kwenye maombi, waliamini kabisa maombi yana vyote vile, lakini hatutakubali kusujudia miungu yako. Walisoma wapi? Walisoma kwenye Isaya 42 mstari wa 42 mstari wa 3, uendapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, uendapo katika moto, moto hautakuunguza, hata unapopita katika miali ya moto, miali ya moto haitakuunguza. Mungu aliruhusu aingie kwenye moto, lakini moto haukuwaunguza. Kuna kipindi Mungu ataruhusu uingie kwenye jaribu, ataruhusu uingie kwenye changamoto, ataruhusu uingie kwenye vita, lakini baada ya hiyo vita, wale waliokuingiza kwenye vita wataushuhudia mkono wa Bwana. Shuka mpaka chini, Mungu akafunga makano ya simba, Danieli wakatoka wakiwa salama. Huyu Mungu anasema, Mungu alimtuma malaika wake akafunga makano ya simba. Walijua siri inayopatikana katika maombi. Ninyi ambao mnatufuatilia kwa njia ya mitandao, mmejua siri inayopatikana katika maombi. Ninyi ambao mmekuwa mkija hapa kila asubuhi, mmejua siri inayopatikana katika maombi. Mungu akawapiganie, Mungu akawaongoze, ila Mungu anajua unachokiombea. Sijui uko kwenye gereza la namna gani, ila Mungu anajua. Tutamlilia Bwana ili utoke kweza ulilowekwa na adui, na utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Amini tu ya kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza. Amini tu ya kwamba Mungu anaweza yote. Amini tu katika maombi mambo yasiyowezekana yanawezekana. Amini tu ya kwamba Mungu tunayemtegemea ni jemadari wa vita, na vita yoyote anayopambana anatoka akiwa mshindi. Hana historia ya kushindwa.
Hajawahi kushindwa. Tabia yake ni ushindi, na wewe utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akubariki na asikie maombi yako kwa jina la Yesu. Amina. Katika siku ya leo niwaite tena wazee wa kanisa mahali hapa. Tunapokwenda kwenye maombi, wajipange katika masanduku yetu ya maombi. Wale waliokuja na sadaka zao, weka sadaka yako hapo. Wale waliokuja na maombi yao, njoo na maombi yako hapa. Wale ambao hawana bahasha, shemasi wetu amekuwa akizunguka hapa, wapatie watu bahasha. Weka sadaka yako hapa. Mwambie Bwana, ninakwenda kwenye maombi katika asubuhi ya leo. Ninakwenda, nenda pamoja nami. Ninatoa sadaka yangu hii. Ninaweka maombi yangu haya. Gereza lolote ambalo adui amekuweka, kifungo chochote ulicho nacho, kifungo cha mateso, kifungo cha magonjwa, kifungo cha vita, kifungo cha changamoto fulani. Msiwe na wasiwasi, tulieni tu, nitawapa maelekezo. Tulia tu. Wale wanaoleta maombi, endeleeni kuleta maombi, endeleeni kuleta maombi. Leo tutakuwa na maombi mengine binafsi. Wale wanaoleta maombi, leta tu maombi. Leta maombi, alafu nitawaambia nini cha kufanya. Weka maombi yako hapa. Alafu wanaoleta bahasha, weka bahasha yako hapa. Alafu nitakwambia nini cha kufanya katika siku ya leo. Tunataka kuwa na maombi hapa maalum kwa ajili yako. Maombi maalum kwa ajili yako. Mimi sijui asubuhi ya leo umewekwa katika gereza gani, ila Mungu anajua gereza ulilowekwa. Lazima ifike mahali useme inatosha, utoke kwenye gereza hilo. Mwambie Mungu, nimebaki katika gereza hili kwa muda mrefu. Nimebaki katika vita hii kwa muda mrefu. Nimebaki katika changamoto hii kwa muda mrefu. Nimebaki na hii pressure kwa muda mrefu. Nimebaki na hii changamoto kwa muda mrefu. Yatosha. Saa imefika uingilie kati. Yuko Mungu anayeingilia kati. Na katika Jumatano ya leo natamani Bwana aingilie kati. Aingilie kati hiyo vita ulio nayo. Aingilie kati hayo majaribu ulio nayo. Aingilie kati hayo magonjwa ulio nayo. Aingilie kati katika hilo gereza ulilo nalo. Saa ifike Mungu aingilie kati. Maana tunaye Mungu anayeona, tunaye Mungu anayesikia, tunaye Mungu anayeponya na kuokoa. Bwana akakuponye, Bwana akakuokoe, Bwana akakuhurumie, akahurumie familia yako. Bwana akainua uchumi wako ambao umekuwa kwenye gereza. Kila ukipata mshahara unaishia pasipojulikana. Ukikaribia kupata hela mambo yako yanakata. Kila unachokigusa hakiendi. Unasema sisi tuna nini? Familia yetu ina nini? Mbona kama hatufanikiwi? Mbona kama hatutokezi? Haya magonjwa imekuwa ya kwetu. Hii vita imekuwa ya muda mrefu. Mimi hapa nilipofikia siwezi kuokolewa tena. Umefika mahali umekata tamaa kabisa. Yaani ulipofikia unaona haiwezekani kabisa. Tunataka tumuombe Mungu leo kwa imani afanye kitu kwa ajili yako. Nataka niombe na watu wachache leo wanaoamini katika nguvu za Mungu. Natamani kuomba na watu wachache leo ambao watashuhudia hizi siku mbili hizi kabla ya Jumamosi, wataushuhudia mkono wa Bwana. Watu wale ambao wana yale mambo mazito, yale mambo magumu. Yaani uko hapa unatamani mbingu zipasuke, ushuke, upotee kabisa. Umefikia kwenye mahali, yani uko kwenye koma, uko kwenye kona, uko kwenye mahali ambako kama mbingu hazitaingilia kati, unatamani hata kufa. Hao watu ndio ambao tunataka tuombe nao leo. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Tunatamani leo tumuombe Mungu atufanyie mambo makubwa alafu na magumu ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Baba, sina msaada. Wakati hawa watu wao wanakuja mpaka hapa mbele kabisa, wakati wengine wanapokuja nyuma yao, wale ambao wanasema Baba, sina msaada, sina msaada, hapa nilipofika sina msaada mwingine, imebaki wewe tu, sina pa kwenda, sina pa kwenda, nimegonga mwamba, nahitaji msaada unaotoka kwako. Hapa nilipofika hakuna mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe tu. Baba, ni wewe uliyebaki, hakuna mwingine wa kuniokoa, hakuna. Ninatamani kufa, nahitaji msaada. Na kwenye magonjwa natamani nifunguliwe, niwe huru. Natamani Bwana aweke uniweke sasa hivi nitoke kwenye hii vita. Imekuwa ya muda mrefu, hizi changamoto zimekuwa za muda mrefu. Nahitaji msaada maalum leo.
Nataka tuombe kwa ajili yako. Wazee sasa mtanisaidia, haya masanduku na hizi sadaka zije huku. Leo tunataka tuombe kivingine. Msaada iye kama kwangu uje Baba, sasa hivi na Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Naamini mwana wako,
Naamini mwana wako,
nipe nguvu za nijazie mahitaji.
ni katika naamini Yesu alikufa,
Yesu ulikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Ni furaha gani kwangu, ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti, nipate neema.
nipate neema.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa damu yake ni peke yake. Wakati kila hakuna mtu atakaye kuombea isipokuwa wewe mwenyewe kujiombea. Taja, hakuna mtu anayejua mambo yako isipokuwa wewe mwenyewe na Yesu. Lia na mbingu na sala, mwambie Bwana itoshe sasa, ingilia kati, maana wewe ni Mungu unayeingilia kati. Baba, sifa na tumekuinua mahali hapa, maana unastahili kuabudiwa. Saa ya kukuabudu, makerubi na maserafi wenye uhai wanne na wazee 24 huzitupa taji zao katika miguu yako wakisema, umtakatifu, umtakatifu, umtakatifu Mungu Mwenyezi. Pokea sifa, maana ni stahili yako. Asubuhi ya leo wamejihudhurisha mbele zako, wamekuja kwako wewe Mungu wa yasiyowezekana. Wewe uliyesema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote linaloshindikana kwako? Wamekuja na maombi yao, wamekuja na sadaka zao, wamekuletea wewe Yehova katika asubuhi ya leo, katika dhabihu ya asubuhi ya leo. Kapokee sadaka zetu, kapokee maombi yetu. Sikia vilio vya watoto wako, watoke katika magereza, magereza ya magonjwa, magereza ya uchumi, magereza ya vita, magereza ya mateso, yakapone kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko mama hapa ama ana kilio fulani, ndoa yake, biashara yake, watoto wake, ajira yake, amevileta katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Ee Yesu mwana wa Daudi, sikia kilio chake. Yuko baba hapa ameleta maombi yake, ameleta sadaka yake, anakuja kwako kwa ajili ya ajira yake, kwa ajili ya changamoto yake, kwa ajili ya familia yake. Wewe Mungu unayesikia maombi, unayejua kusoma mioyo, saa imefika uingilie kati, ukatende kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna watu wako hapa, kama hutaingilia kati mambo yao yanakwenda kuharibika. Kuna watu wako hapa wanabeba mimba zinaharibika. Kuna watu wako hapa wanafanyia operation uvimbe unarudi. Kuna watu wako hapa walilaniwa, Walitamkiwa la hawapati, wakikaa kwenye ndoa hawatulii. Magonjwa ya kurithi ambayo yamewatesa imefika mahali wameyakubali na kuyapokea. Wana madeni, wanadaiwa benki, wanakaribia kufilisiwa, wako hapa mambo yao, wana wagonjwa ambao saa yoyote wanaweza wakapata habari ya kwamba wamekufa. Baba, ahirisha kifo hicho kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wako hapa wana mizigo mizito ambayo kati ukaibebe mizigo yao. Hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao nao tunawaombea. Beba mizigo yao, beba changamoto zao, kutana na mahitaji yao. Asante maana umesikia. Hasa Bwana, tunatoka tunaenda kwenye kazi, nenda pamoja nasi, tutangulie na kutuongoza. Siku ya leo tujikabidhi kwako, mikononi mwako tukawe salama. Neema yako na baraka zako ziwe pamoja nasi. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana angazie nuru uso wake na kuwafadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina. Shike mkono jirani yako, mwambie nikutakie baraka za Bwana katika siku ya leo.
Pastor, ubarikiwe sana kwa huduma ya asubuhi ya leo. Sante Mzee Mkundi kwa huduma kwa kinanda kinacholeta utukufu katika nyumba ya Bwana, na wote ambao wameshiriki tunawaalika tena siku ya kesho kwa ajili ya ibada kama hizi. Lakini jioni ya leo, leo ni siku ya maombi, saa 11 kamili tutakuwa katika nyumba hii ya ibada kwa ajili ya kumsifu na kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa katika maisha yetu. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi tunapotawanyika asubuhi ya leo.